Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Hamisa Mobetto bwana.
Yep.
Hamisa Mobetto bwana, watu wanasema ndo watu wanasema siku hizi Hamisa kuwa Motivational speaker.
Motivation speak. Siku hizi ana mambo mengi sana.
Ni kwa sababu ya utu tujumbe ujumbe twake ambacho anakuwa anatuposti, lakini sometimes pia hizi jumbe bwana ni za kufundisha watu.
Yeah.
Zina mfunua mtu akili, Zinampanua mtu akili.
Kweli. Kabisa.
Mtu hata kama alikuwa amegubikwa na giza fulani hivi, kupitia ujumbe wako anaweza akasoma alafu akawa fresh.
Kabisa.
Bwana, asubuhi tumeweza kukuletea ujumbe kwamba Hamisa Mobetto ameweza kutoa jibu kwa wale timu Zari ambao wanasema kwamba Hamisa anakuwa anatembea na mafekero na fake pages, yani manake anakuwa anapitapita kwenye peji tofauti tofauti kumtukana Zari kwa kutumia peji fake ambazo anazimiliki.
Yep. Fake pages. Okay.
Na kuna kipindi fulani pia kesi kama hizo Hamisa Mobetto ilishagawahi kumkabili kwamba anamiliki ma fake pages, sijui makamali, sijui unajua zile.
Yeah, fake pages ambazo zinakuwa yeah.
Kwa hiyo timu Zari bwana, baada ya kuwa amemsakama sana, akaweza kujibu na kusema kwamba mimi hata kama maisha yaniwie magumu kiasi gani, hata kama nina ugumu wa maisha kiasi gani, siwezi hata siku moja nikatengeneza fake page kwa lengo la kumtukana au kumdhalilisha mtu fulani.
Okay. Okay.
Kwamba yeye anasema bwana hapati faida yoyote katika umilikiji wa ma fake page.
Hizo fake page, okay.
Unajua zile. Sasa Hamisa bwana baada ya kuandika huo ujumbe wake, sasa hivi tena kaandika ujumbe mwingine kwenye akaunti yake ya Instagram, na wenyewe bwana unahusiana na maisha. Ameshaachana tena na mambo tena ya ma fake pages, amewaachia timu Zari waendelee nayo, yeye amekuja na mambo ya maisha.
Yep. Fake pages. Ongeni kabisa.
Hamisa ni mwanamke ambaye wanasema anajituma sana bwana.
Ni mpambanaji. Ni mdada mmoja ambaye kwa Tanzania yumo kwa madada ambao wanajituma. Unaona msee hapa anapiga hatua, anafanya hiki na hiki, anafanya, anapambana kuweza kupata chochote. Unaona Siba na kama aliweza kununua nyumba yake mwenyewe kwa sababu ya upambanaji wake. Alikuwa na gari tofauti na alionao sasa hivi, aliuza akaongezea kiasi cha pesa, akawa amenunua gari ambayo ilikuwa labda ni gari Prado ile nyeusi. Unaona kwa ni mdada fulani ambaye ni mpambanaji.
Kweli.
Unajua ni single mother, alafu japokuwa amezaa na wale kidogo na nafasi Mondi, Majizo, ni wanaume ambao wana majina afu pia wana pesa. Lakini changamoto kuja kwamba hawezi kuwa anakupa tu hela kama mume wako. Umeona? Yeye anatoa pesa kwa hesabu kwamba asivi nakupa hela ya mtoto, hela ya kitu fulani. Unaona kwamba ni asivi ni msimu wa nini, nataka nikupe hapa 500,000 kanunue nguo za mtoto. Hawezi kuwa unapewa pesa kama mume, inabidi upambane wewe mwenyewe kwa ajili ya mahitaji yako wewe mwenyewe. Umeona? Kwa sababu Majizo anaweza katoa sawa akakupa na hii hapa hela utatumia, lakini hela kubwa anakuwa anatoa hela kwa ajili ya mtoto wake.
Kweli.
Umeona?
Kweli.
Ya kwa Hamisa ni mmoja wa madada ambao ni wapambanaji.
Bwana Hamisa ameweza kuandika huu ujumbe kwamba jiamini na mipango ya Mungu na usiwe na hasira pale ambapo unaona vitu haviendi kama ulivyopanga.
Okay, usichukie
Jiamini na mipango
ya Mwenyezi Mungu.
Mipango ya Mwenyezi Mungu bwana huja bila wakati. Anasema Mungu hachelewi wala hawai.
Wala hawai.
Yeye bwana pale ambapo unahisi kwamba umeshakata tamaa, anakuibukia pale pale, anakuambia bwana, wewe bado maisha yanatakiwa yaendelee.
Kikubwa ni kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu, usikate tamaa.
Imani, imani.
Unajua sometimes watu tunaishi hata kumuomba tu Mwenyezi Mungu hakuna. Yaani hata siku moja kufikia tu kwamba Mwenyezi Mungu naomba unisaidie hiki na hiki nivuke hapa Mwenyezi Mungu. Yaani kumuomba tu Mwenyezi Mungu yale mazoea hata kama hatafanya kwa wakati ule, wewe endelea tu kumuomba Mwenyezi Mungu. Lakini watu sisi watu wasubiri tu pale mambo yanapokuwa magumu zaidi, sema Mungu mbona umeniacha mimi? Kumbe ndo unamkumbuka hiyo siku. Siku nyingine kwa tuna maisha tu mseleko, mambo yalikuwa ni burudani. Kwa hiyo nakwambia mambo nisipoona ukiona hajakaa sawa,
Usiwe mwepesi wa kulaumu.
usianze kulaumu ukaanza kusema si mambo yakoje, si ni hapana. Hayo aga yapo. Changamoto za maisha aga hizo zipo. Kuna kufeli kwenye maisha, kuna kufanikiwa kwenye maisha. Kwa maana yake usiumie, usijisikie vibaya mambo yanapokuwa yameenda kinyume na ulivyokuwa umepanga.
Kweli.
Kama kina Hamisa hapo wanatukanwa, mara kuona wana duka chafu, mara nini, mambo mengi sana. Lakini ndio hivyo, ndio maisha yani, kwa sababu kuna mtu anaweza kanungunika ana duka chafu, mara timu zao wanamtukana Hamisa.
Wanatukana wanafanya nini? Timu Zari. Mbona hiyo video mimi nimeiona hata haina ubaya wowote?
Sina hapo ndugu yangu yani, sio kama hata duka sio chafu, wanakuambia zulia chafu. Kasema jamani, mbona hii video ukiangalia tu ni ya kawaida, lakini ndio kwa sababu mtu ashaamua kukuchafua, inabidi ukubali.
Usijisikie vibaya, kwa sijisikia mnyonge, sema mbona mimi nateseka hivi, napitia wakati mgumu sana nini. Ndio maisha hayo. Yaani maisha ndivyo yalivyo.
Hamisa anasema asilimia kama 80 ya vitu ambavyo anavitaka katika maisha yake ameshavipata. Maana yake sio mwenzako.
Yeah, kabisa. Kwa sababu kama mtu ametimiza malengo ya asilimia 80,
Maana anasema miaka miwili iliyopita alipata kila kitu ambacho anakihitaji katika maisha yake.
alikuwa anakihitaji.
Ila sema sasa hivi anaongezea tu.
Anaongezea.
Lakini kasha kamilisha yeye kila kitu.
Kwa maana malengo yani aliyokuwa nayo yameshatimia. Huenda alikuwa anatamani kuwa na nyumba yake, atoke kwenye upangaji, ana nyumba yake. Umeona, anaishi na mama yake, vitu kama hivyo. Alikuwa anatamani labda kumiliki gari fulani, analo. Alikuwa anatamani kuwa na hivyo, unajua alikuwa anatamani kuwa na mradi huu na huu, anao sasa hivi. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba ametimiza baadhi ya vitu, lakini sasa tunaanza kujazia. Baadhi ya vitu ni unaongezea, ni unafungua mradi mwingine hivyo na hivyo, unapata chochote, Mungu anasaidia, siku zinaenda.
Kweli. Jana brace.
Anabariki hivyo. Kwa maana yake tusikate tamaa, tuendelee kumuomba.
Kweli.
Alafu mambo anapokupindia usilaumu sana, kwa sababu tunasema yote mazuri na mabaya tumeumbwa sisi wanadamu. Kwa hiyo usijisikie vibaya pale michongo yako imefeli, ukaanza kulaumu sana watu.
Mbona mimi naona alafu akili za Hamisa na Zari wote ni mle mle tu. Kwa nini naga wanapatana? Yaani kweli hao wenyewe hawana shida eh?
Wanani?
Hamisa na Zari
Lakini timu yao ndo ina timu Zari ndo wana shida na Hamisa, lakini ukuta yeye Zari ashagamtoa kabisa, hata hataki kumfikiria.
wana shida shida. Sasa mtoto ambaye hapatani naye ni wewe maiti.
Wema naona sasa kuna chuki ambazo afu hazina msingi, vitu vidogo vidogo sana. Kwa hiyo inaonekana Wema kwamba ndo wanadai timu Wema wanadai kwamba wao ndo walimtoa Zari tongo tongo, kwamba haya ni mawigi OG. Unakumbuka zile ujumbe za nani, maneno ya Shilole kwenda kwa Uchebe. Mimi ndo nimemwelekeza huyu hapa ndo Diamond, hapa ndo Billinass, hapa ndo sehemu fulani. Kwa maana yake Uchebe alikuwa hajui kitu chochote, afu akawa anaelekezwa na Shilole. Maisha ndo haya yalivyo bana. Kwa na Zari, timu Zari wa timu Wema nakwambia amesahau kama sisi ndo alikuwa anavaa vitu feki, mawigi feki, tukamwelekeza kwamba haya ndo mawigi OG, vaa kitu OG. Sasa hizi timu zina mambo. Lakini ndo maisha hivi.
Na sasa Wema alimfuata akamwelekeza, au Wema alivaa wigi OG alafu mwisho wa siku akamwona pia Zari anaro?
Alivaa naye akawa ameiga. Lakini huenda kipindi hicho alichamba. Sasa hivi Hamisa ndo akivaa timu Zari wanamvaa sana Hamisa Mobetto. Kwamba akivaa Zari nguo fulani, hata anatangaza nguo, wanamwataki, wanasema hey, kwa hiyo anavaa nguo kama ya kwetu, si vitu kama vile. Maisha ndo haya, ndo usanii wenyewe, ndo ustar.
Yeah. Yeah, bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.